Huyu ndugu yetu auliza, je, wafaa kuwasha Qur'ani ama kusikiliza Qur'ani wakati wa kufanya tendo la ndoa? Yani huyo ni wali mkubwa sana, amekosa mahali pa kusikiliza Qur'ani mpaka yani wakati wa tendo la ndoa yeye ndiye ameona hapo ni mahali pekee anapokuwa na khushu' na hudhur. Sasa je, hapo mimi ndio nimeona afadhali niwashe Qur'ani, je, yafaa? Tupenda kumweleza ndugu yetu huyu kwamba shida na tatizo ni kwamba sisi yale tunaoambiwa yafanyeni, sisi huwa hatuyafanyi. Tunakwenda kuuliza vitu vingine ambavyo kwamba viko tofauti kabisa. Kwanza fanya yale ambayo kwamba umeambiwa uyafanye. Ukishakamilisha njoo useme, ustadhi, mimi dini yote nishakamilisha, hakuna mahali nimeacha. Sasa ustadhi, nazuazua vitu fulani katika kichwa, lakini naomba kufanya nini? Kuuliza, je, nafaa kufanya? Wakati wa tendo la ndoa ama wakati wa jimaa kuna sunna kadha wa kadha ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuwekea kuzifanya, sunna ambazo ziko kwa maslahi yetu, sunna ambazo leo tutazifuata tuzifanye sote, basi kutoka leo jili zinazokuja itakuwa hakuna mashetani duniani. Lakini leo sababu ya kuwa mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu wamejazana duniani ni kwamba sisi hatufanyi yale tunaoamrishwa na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati wa kujenga wale watoto. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia, lau mmoja wenu wakati anapotaka kumwendea mke wake, yani kufanya jimaa, lau atasema maneno haya, bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Lau utasema maneno haya, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema lau mtaruzukiwa kiumbe au mtaruzukiwa mtoto, basi mtoto huyo hatoghuriwa ama hatoshindwa ama hatopotezwa na shaitani. Hayo tu, bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma jannibna shaitana, e Mola tuepushie shetani katika jambo hili. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na umwepushie shaitani kile kiumbe ambacho kwamba inshallah pengine utaturuzuku katika jambo kama hili ama katika moment kama hii. Sasa pengine unaweza kuta wengi katika sisi wakati ule huwa hatukumbuki mazungumzo kama hayo wala hatukumbuki dua kama hizo. Sasa wewe umeacha kukumbuka zile dua na aurad ambazo kwamba ni warid kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hizo umezisahau. Wataka kuwasha Qur'ani ndio kisha ufanye nini? Ufanye tendo la ndoa. Taib, lakini maadamu ni swali limekuja, ni lazima na ni wajibu kujibu swala kama hili. Twasema kwamba jambo la kwanza ni kuwa wakati wa jimaa na wakati wa tendo la ndoa kuna zile sunna ambazo kwamba zimekuja tuzifanyeni. Mbali na hiyo dua, kuna nia. Wakati unapotaka kumwendea mke wako, nia zako ni nini? Ni lazima utie nia kwamba mimi namwingilia mke wangu, jambo la kwanza ni kujipa ifa na kujipa hifdhi ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie kuwa na mke wangu huku iwe ni kinga kwangu mimi kwenda kufanya machafu na kufanya zina. Ya Rabbi, huyu mke wangu na jambo hili ninalofanya na yeye iwe ni kinga kwangu mimi kunizuia kwenda kufanya zina. Jambo la pili, ya Rabbi, mimi nafanya jambo kama hili kwa ajili ya kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye amesema tanakahu takthuru, owaneni mupate kufanya nini? Kuwa wengi. Fa inni mukathirun bikumul umama yawm alqiyama, kwa sababu mimi nitajifakhiri na wingi wenu kesho siku ya Kiyama. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asema, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Si hadithi hii. Hadithi nyingine inasema fa inni mubahin bikumul umama yawm alqiyama, mimi nitajifakhiri kwenu nyinyi kwa wingi wenu kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo wakati unapofanya tendo hili ambalo kwamba linaweza kuwa ni sababu ya wewe kupata umma Wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tia nia kwamba nafanya hili kwa ajili ya kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kisha usome na hizo dua. Lakini sasa kusema kwamba wewe wakati wa jimaa wataka kuwasha Qur'ani, kwanza angalia malengo yako ya kuwashia Qur'ani kule ni jambo gani. Ndio wengine wanasema pengine mimi nataka kuwasha Qur'ani kwa ajili ya kumfukuza shaitani. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anajua kwamba wewe pale kuna mashaitani na wataka kufukuzwa, tayari ashakuwekea silaha ya kufanya nini? Ya kumfukuzia shaitani. Sema bismillahi allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Hiyo ni moja. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, wakati inaposomwa Qur'ani basi isikilizeni vizuri na mufanye insat. Al-insat maana yake ni kuzama katika kutaka kuisikiliza na kufanya nini na kufahamu. Yani isikilize kwa nguvu au isikilize kwa kina sana na kufocus na kufanya tarkiz, upate kusikia zile aya zinazosomwa na zipate kufanya nini, kukuingia akilini. Sasa mimi nitaka kuuliza swali. Je, wakati wa kufanya tendo la ndoa unaweza kuwa na insat na kuwa unasikiliza Qur'ani huku maana za Qur'ani unazitadabbar huku unazitamaan, na we uko katika tendo la ndoa? Nani anaweza hivi? Mbali na kuwa wakati ule inatakaniwa wewe ufocus katika lile tendo, ndio tendo lifanyike vizuri na sawasawa. Akili zikipotea tu kidogo, na wenyewe wanafanya nini? Wanaondoka. Ama si hivyo? Akili ikipotea tu kidogo katika tendo kama lile, wenyewe wanaenda zao. Utashtukia tu mambo yameharibika. Mbona imekuwa hivi? Kumbe ni wewe akili zako zimetoka zimeenda kwengine. So katika tendo la ndoa inataka uwe katika neno ambalo linasema idha kunta fi shay'in fakun fihi, wakati unapokuwa katika jambo basi kuwa 100% katika hilo jambo. Sasa wewe umewasha Qur'ani. Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba wakati mnaposikiliza Qur'ani au wakati inaposoma Qur'ani isikilizeni na muitamaan, muitadabbar. Sasa wewe wataka sehemu mbili ambazo kwamba zataka tadabbur, zote mbili uwe kwa mara moja, haiwezekani. Man talaba kul fatahu kul, mwenye kutaka yote hupitwa na yote. Kwa hiyo shahid, jibu la huyu ndugu yetu ni kwamba ikiwa Qur'ani inaendelea sawa, iwe imewashwa nje ama ni wewe umeiwasha nyumbani yaendelea, na wewe wataka kufanya tendo lako, sheria haisemi zima. Hakuna nasu ambayo kwamba imekuja ikisema kwamba wakati wa kufanya tendo la ndoa zima Qur'ani. La, maadamu Qur'ani ilikuwa yaendelea, kama ni nyumbani kwako ama ni nje inaendelea, na wewe imefika wakati wataka kufanya tendo lako, Qur'ani kama ile wewe hauhusiani nayo katika hukumu ya kwamba wacha ama usiwache, wewe endelea na shughuli zako, kwa sababu hiyo huhusiani nayo. Suala litabakia ni moja, wakati mimi ndio nataka kuingia katika tendo langu, nataka niwashe Qur'ani kusudi wakati ule mimi nataka kufanya tendo, lakini nataka niwashe Qur'ani alafu ndio nifanye tendo kama lile. Tutasema la, hufai kuwasha, kwa sababu ukiwasha Qur'ani kama ile, lengo la wewe kuwasha Qur'ani litakosekaniwa. Kwa maana hiyo usiwashe, kwa sababu Qur'ani yataka ukiiwasha uisikilize, na ndani ya kuisikiliza ufanye nini? Ufanye kuitadabbar na ufanye al-insat, kuitamaan na kuitafaham na kuitadabbar hakadha. Nataraji inshallah imefahamika. Wallahu wa rasuluhu a'lam.